Halo, habari za muda huu. Tunaendelea na video ya pili katika mfululizo wa video zetu tatu, ambapo katika video yetu namba 1 tulikuwa tunazungumza kuhusu makundi ya vyakula, lakini huku tukiwa tunahusianisha moja kwa moja na mgonjwa wa kisukari. Ni namna gani anatakiwa kuyazingatia yale makundi ya vyakula ili kuweza kuwa na uchaguzi mzuri wa vyakula. Katika video hii nitakwenda kukufundisha sahani ya afya. Sahani ya afya lakini kwa ajili ya mgonjwa wa kisukari. Kumbuka, dhana ya sahani ya afya ni pana, inaweza ikatumika kwa watu ambao pia wanataka kuboresha tu afya zao. Kwa hiyo pia anaweza akatumia dhana ya sahani ya afya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakula kwa kuzingatia afya yake. Lakini wewe, sahani yako ya afya ni special. Sahani yako ya afya ni maalum kwa sababu wewe unataka kutumia vyakula ili kujitibu. Sasa unapokula vyakula kujitibu ni tofauti na mtu ambaye anakula vyakula kwa ajili ya kuboresha muonekano. Ni tofauti na mtu ambaye anakula vyakula kwa ajili ya kuburudika. Wewe unatakiwa kula kama tiba. Hippocrates ana msemo wake, anasema fanya chakula chako kuwa dawa yako na fanya dawa yako kuwa chakula chako. Anasisitiza hapo kwamba hakikisha kila unachokula iwe unazingatia kwamba hiki ninachokula kiende kikatibu afya yangu. Ukiweza hivyo, utakuwa umefanikiwa kuuepusha mwili wako kutumia dawa kama chakula. Hivi unajua kuna watu ambao hawezi kuishi bila kutumia dawa. Sasa mimi nataka nikusaidie kujiepusha na matumizi ya dawa za kushusha viwango vya sukari kila siku, kwa sababu utaona kama unafuatilia kadri siku zinavyoendelea unaendelea kuongezewa dozi, ikiwa inamaanisha zile dawa unazotumia hazina mchango wowote katika kukutibu mwili wako. Kwa nini usirudi kwenye chakula ambacho kitakusaidia kudhibiti viwango vya sukari, lakini itasaidia pia mwili kuweza kujitibu? Sasa sahani ya afya kwa mgonjwa wa kisukari. Kwa mgonjwa wa kisukari. Dhana ya sahani ya afya ni kiwango cha chakula ambacho wewe unatakiwa kula kwa kuzingatia makundi mbalimbali ya nini? Ya vyakula. Ndiyo sahani ya afya maana yake. Kwa tunachosema ni kwamba ni ile dhana, na hatumaanishi sahani ile unaotumia nyumbani kwamba sasa ukanunue sinia likubwa kwa sababu umefundishwa sahani ya afya, kwamba ukanunue sahani mpya kwa ajili ya kupakulia chakula. No, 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 no. Tunachotaka ni kwamba uzingatie viwango vya vile vyakula na uzingatie makundi, aina za vile vyakula. Sasa mgonjwa wa kisukari, kwanza sahani ya afya inakaa kwenye muundo huu hapa. Kuna nusu ya sahani ya afya, alafu kuna robo mbili. Sasa nusu unatakiwa kula vyakula vya aina gani? Kila unapokaa kula unatakiwa ugawanye chakula chako kwenye maeneo haya matatu: nusu yake, robo na robo nyingine. Sasa mgawanyo huu nitakueleza humu ndani unaweka vitu gani ili kuweza kupata sahani yako ya afya. Cha kwanza, kwenye sehemu hii kubwa unatakiwa kuzingatia vile vyakula ambavyo mwili wako ndio unavihitaji zaidi. Kama unakumbuka kwenye somo la kwanza la makundi ya vyakula, nilikueleza pale kwamba mwili wako unahitaji vitamini na madini zaidi, kwa sababu hivi ndio vitakavyokutibu.
Baadaye nikakueleza kwamba vitamini na madini hupatikana kwenye aina mbalimbali za mboga mboga pamoja na matunda. Huko ndo viko vinapatikana kwa wingi. Kwa hiyo chakula namba moja mwili wako unahitaji kutokana na shida uliyokuwa nayo, wewe unahitaji mboga mboga kwanza kabla ya chakula kingine chochote. Kwa tunaweka pale mboga mboga. Na tukisema mboga mboga tunakusudia zote unazozijua wewe, kabeji, lettuce, spinach. Sometimes wanasema spinach ina acid, kwa hiyo kama una shida ya vidonda vya tumbo inaweza ikakusumbua. Lakini pia mgonjwa wa kisukari hatushauri kutumia sana mboga zenye asidi sana. Kama unaweza kuachana na spinach ukatumia mboga zingine, ziko nyingi sana. Na uzuri wa mboga, kila sehemu wana mboga zao. Kuna wengine wana mboga mpaka nyuma ya nyumba zao, wengine wanapanda wanaotesha wao wenyewe, lakini wengine wananunua sokoni kwa shilingi 500. Ninashangaa sana ukiongea na wagonjwa wengi wa kisukari nakwambia vyakula vya mgonjwa wa kisukari ni gharama sana, lakini hem, twende, chakula unachotakiwa kula kwa wingi ni mboga. Sasa twende, tembele linauzwa shilingi ngapi? Ukiwa na shilingi 10,000 utanunua matembele, inabidi uitishe mkokoteni wa kubebea, sio? Kwa hiyo ile kusema kwamba kuzingatia vyakula vya mgonjwa wa kisukari inabidi uwe tajiri ni kwa sababu elimu yako ndiyo inakubana kutoweza kuona na kujua hasa kipi kinahitajika. Huwezi ukaniambia kwamba nyama ya ng'ombe na matembele, matembele yana gharama kubwa zaidi. Sijajua huko unakoishi wewe, lakini ninakoishi mimi Dodoma, tembele ni 500. Kabeji la shilingi 2,000 unaweza ukala hata wiki nzima. Kwa hiyo swala linakuja hivi, uelewa ndio swala la msingi. Kwa hiyo mboga mboga ndio kitu cha kwanza unahitaji kuweka kwenye sahani yako. Kuhakikisha hivi unaenda kula, je, nina mboga mboga? Ndio swala la kwanza la kujiuliza. Nina mboga gani? Nina majani ya maboga tiki. Nina na majani ya maboga. Hiyo unaweka tiki, si ndio? Nina bamia. Na nini? Bamia tiki. Nina ngogwe. Nina ngogwe tiki. Nina bilinganya tiki. Ndio? Una check kile ulicho nacho. Na sio lazima vyote, orodha ya mboga zote duniani ziwepo pale. No, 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 no. Wewe unapata nini sasa hivi unapoenda kula chakula cha mchana? Unapata mboga gani? Ndio swala la msingi unatakiwa kujiuliza kila siku. Si unataka kujitibu kisukari? Si unataka kuzuia viwango vya sukari visipande? Ndio unachotakiwa kufanya hicho. Bilinganya. Lakini pia nimesema matembele. Hizi mboga unazozidharau hizi ndizo zinazohitajika. Mchicha, Chinese, lettuce, nyanya, kitunguu, si ndio hivyo? Hizo zote ni mboga. Karoti, hoho, zote hizi ni mboga. Huwezi ukaniambia kwamba hizi ni gharama kupata hoho, ni gharama kupata nyanya, kwamba umeshindwa kupata nyanya ya kuweza kukatakata kachumbari. Kwa hiyo tunaposema mboga tunakusudia vitu vya namna hii. Na zingine zote ambazo mimi sijazitaja hapa, lakini nyumbani kwako au mji unaoishi zinapatikana. Kuna mboga pia inaitwa wengine wanaita dania, lakini kwa Kiingereza wanaita coriander. Coriander, nitakueleza hii faida yake. Kwa Kiswahili cha pwani wanaita giligilani. Hii mboga Ina siri kubwa sana kwa mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kama unaweza kuipata, huwa wanatumia wanaunga kwenye biriani, wananyunyiza majani kidogo, inaleta ladha fulani na harufu fulani. Giligilani itakusaidia kujiepusha na matatizo kwenye figo. Kumbuka mgonjwa wa kisukari anaweza kukabiliwa na athari kwenye figo. Inavunja vijiwe vya figo kama haina akili nzuri. Giligilani ni mboga ambayo unahitaji kuipanda kwenye kibaraza, hata kama ni kwenye kopo. Panda giligilani, itakusaidia. Na mboga zingine nyingi, sijataja hapo brokoli, lakini nilishaitaja wakati nazungumza kwenye makundi ya vyakula. Cauliflower, lile ua jeupe ambalo linafanana kidogo na brokoli. Haya yote yatakusaidia kushusha viwango vya sukari mwilini. Kwa hiyo kwenye nusu hii ya kwanza tunakuwa na vile vyakula ambavyo mwili unavihitaji kwa lazima kwa mgonjwa wa kisukari. Lakini cha pili hapa hapa kwenye hii nusu sasa unakuwa na matunda hapa hapa tena, ambapo kwenye matunda hasa tunachozungumza sisi, lugha ya matunda kwa mgonjwa wa kisukari ni tango pamoja na parachichi. Unaweza usinielewe, lakini utakapojaribu kufanya hivi ndio utakuwa unaelewa wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Ninachohitaji tu ni ukishatekeleza, rudi kwenye group, toa ushuhuda, utuambie umenufaika kwa namna gani. Sasa twende kwenye robo hii hapa. Robo hii utaenda kuweka vyakula vyenye protini, vyakula vyenye protini, ambapo hapa kwenye vyakula vyenye protini hasa tunaangalia nyama nyeupe, nyama nyeupe ambayo ni kama vile samaki pamoja na nyama ya kuku. Lakini mbili, tunaangalia vitu kama karanga pamoja na jamii zake, karanga, almonds, hizo jamii za karanga zitakupatia protini. Lakini pia tunaangalia jamii ya kunde, jamii ya kunde, jamii ya kunde kama vile maharage, choroko, dengu. Lakini huo unazila huku unafuatilia viwango vyako vya sukari mwilini, kwa sababu ukivila kupita kiasi kama tulivyojadiliana kwenye somo la makundi ya vyakula, kuna carbohydrates humo ndani. Kwa kwenye vyakula vya jamii ya kunde unakula huku unakuwa na tahadhari. Lakini pia hapa utapatana na mayai pia. Mayai, na ni vizuri kwenye mayai utumie ile eneo jeupe zaidi kuliko kile kiini, kwa sababu kile kiini pamoja na kwamba kina protini ya kutosha, lakini pia kina cholesterol. Kwa hiyo utakuwa unaongeza mafuta yenye lehemu, yani yenye cholesterol mwilini, ambayo inaweza pia ikakuletea madhara ya shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo protini hapa tunaangalia vyanzo mbalimbali vya protini ambavyo unavijua, na huo unapendelea kuvitumia zaidi. Robo hii hapa juu sasa unakwenda kwenye vyakula vyenye wanga. Sasa leo nitakufundisha wanga salama kabisa ambao haunaga shida kwa mgonjwa wa kisukari. Kwa nini? Huwa tunakuepusha kula wanga mwingine ambao unapandisha sukari kwa wingi, kwa sababu wale wanaokuambia utumie ugali wa dona kiasi cha ngumi, alafu hakwambii ngumi ya nani. Kuna ngumi ya mwanaume, kuna ngumi ya mwanamke, kuna ngumi ya mtoto mdogo, si ndio? Anakwambia kula ugali kimo cha ngumi. Ngumi ya nani? Kwani ngumi ina uzito gani? Si ndio? Au ngumi ina ukubwa gani? Umeshaona? Kwa ni maelekezo ambayo hayako wazi. Kuliko kula ugali kwa kipimo chochote. Kwa nini nisikushauri aina fulani ya wanga Ambao utakuwa ni salama kuliko kula ugali. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kutumia wanga kidogo, kwa sababu ya ile faida niliyokueleza kule mwanzo kwamba inakusaidia kuongeza nguvu mwilini. Kwa kama inakusaidia kuongeza nguvu mwilini, basi utaipata kwa kiasi gani ambayo wewe haitakuathiri? Utaipata kwa robo ya sahani ya afya. Lakini aina gani? Hii ndio shida. Usije ukajishindilia wali ukasema nilipima kipimo cha ngumi, au mwingine anasema kula wali mwiko mmoja. Mwiko una ukubwa gani? Umeelewa? Kuna mwiko mwingine kama ule wa kupikia harusini ni sahani mbili. Umenielewa? Kuna vimwiko vingine vidogo hata kijiko hakitoshi. Umeshaelewa? Kwa hiyo kuliko kusema kula wali kula mwiko mmoja, badala yake achana na wali, achana na ugali, achana na chapati. Tafuta kitu inaitwa viazi vikuu. Viazi vikuu. Umenielewa hapo? Tafuta viazi vikuu, weka pale. Kwa sababu by the way hautahitaji kula hivi kila siku. Leo utakula, utabalance hapa, kesho ndio utapima sukari, utaona hapana, leo sili wanga, nakula hivi vingine kwanza. Ndio wagonjwa wa kisukari wanatakiwa kwenda hivyo. Tafuta maboga. Tafuta nini? Maboga, weka pale. Sasa utaona kwenye mgawanyo wa mboga pamoja na matunda, kuna matunda mengi sana sijayataja kwenye sahani ya afya. Sijataja matunda mengi sana, kwa sababu nimetaja matunda mawili, tango na parachichi. Unaweza ukajiuliza sasa, vipi kuhusu matunda haya mengine? Matunda mengine unayoweza kula naomba niyataje kwenye eneo jingine, lakini pia nisiache kukudokeza matunda hatari ambayo haupaswi kabisa kuyasogelea. Kwa hiyo nirudi hapa, tukuweka kwenye sahani yetu matunda kadhaa, lakini kuna matunda unaweza ukayatumia. Matunda mengine unaweza kuyatumia ni kama vile limao. Unaweza ukauliza sasa, limao ninakula vipi limao? Limao linaliwa. Limao linaliwa kwa kukamua kwenye maji ya uvuguvugu asubuhi na kunywa kabla ya kula kitu chochote. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu unataka vitamin C uongeze kinga yako ya mwili, yaani unataka vitamin C. Lakini unatumia limao kwa ajili ya kupata kitu inaitwa antioxidant. Antioxidant maana yake ni viua sumu. Viua sumu. Kwa hiyo unajiepusha na sumu mwilini. Kumbuka mwili ukizidiwa na sumu au ukizidiwa na tunaita oxidants, unakupelekea kuwa kwenye hatari ya kuweza kupatwa na aina mbalimbali za saratani. Kwa hiyo tumia limao kwa ajili ya kupata hizi faida. Vitamin C kwa sababu itakuongezea kinga ya mwili. Vitamin C itakuongezea kinga ya mwili. Kwa hiyo utalitumia limao kwa kukamua kwenye maji ya uvuguvugu na kunywa asubuhi kabla ya kula kitu chochote. Weka utaratibu, hata kama ni kwa wiki mara tatu, hiyo ni sawa. Lakini pia utakula limao kwa kulichanganya na kachumbari. Utakula limao kwa kuunga kwenye mboga yoyote ambayo utakuwa unakula. Kama siku umepika samaki, kama umepika kuku, utakula limao indirectly kwa kuongeza kwenye nini? Kwenye samaki. Lakini pia vile vile tunda jingine unahitaji kula ni ndimu. Ina faida pia kidogo zinakaribia na limao. Ingawa limao lina faida zote ziko kwenye ndimu, lakini ndimu haina faida zote zilizoko kwenye limao. Kwa sababu zile madini pia potassium na zenyewe ziko pia kule kwa wingi, ambayo inakuwa ni sehemu ya matibabu kwenye mwili wako. Utaona bado ninakwepa matunda mengi hapa kula. Sasa nije kwenye orodha ya matunda ambayo haupaswi kabisa kula.
Matunda yote yenye ladha ya utamu, kwa hiyo unatakiwa usile. Hili swala ni muhimu sana. Matunda yote yenye ladha ya utamu. Kwa hiyo hapa tunakuja kama vile ndizi, maembe, nanasi, tikiti. Haya yani ni yale hatari zaidi unaweza ukatumia kwenye maisha yako. Ni bora kuna matunda mengine unaweza ukajaribu kidogo kidogo, lakini haya usiguse kabisa kama una sukari na unajua ile sukari yako huwa inapanda. Kuna matunda ambayo hautaki kugusa zaidi ni kama haya, lakini tende hautakiwi kugusa kwa sababu haya yatapandisha sukari kwa wingi sana. Kwa nini? Kwenye haya matunda kuna sukari katika muundo wa kitu inaitwa fructose. Fructose ni sukari ambayo mchakato wake wa mmeng'enyo ikivunjwa, maana yake kazi inafanyika kwenye ini. Ini lako ndio linatakiwa kutoa enzymes kwa ajili ya kushughulikia hiki. Kwa hiyo kadri unavyokula haya sana, unapelekea kupatwa na tatizo kitaalamu wanaita non-alcoholic fatty liver disease. Non-alcoholic fatty liver disease na NAFLD. Kwa hiyo hii itapelekea ini lako kuzingirwa na mafuta, alafu linashindwa kufanya kazi. Matunda ambayo unaweza ukala kidogo kwa kujaribu kidogo, ukipata nafasi ya viwango vikiwa umevidhibiti vizuri, ni matunda kama vile, turudi hapa, matunda unayoweza kujaribu kidogo, hasa viwango vya sukari vikiwa vimeweza kukaa vizuri, au zile siku ambazo sukari inaonyesha dalili ya kushuka, matunda unaweza ukala ni kama vile apple. Apple linaitwa tufaha, inaitwa tufaha kwa Kiswahili. Hapo utaitumia kwa ajili ya kupandisha kidogo viwango vya sukari kama unahisi dalili za kushuka sukari. Lakini tunahisi huwa tunapima. Ukishapima unaona nina sukari 3, nina sukari 2, hapo lazima upate kitu ambacho kitakuongezea sukari kidogo. Hapo ndio muda wa kula tunda kama apple. Ni muda wa kula tunda kama vile chungwa. Ni muda ambao unaweza ukala tunda kama zabibu, lakini kidogo sana. Usije ukajikomesha ukasema hebu kaninunulieni Fanta, na wengi wamekuwa wakipewa huduma ya namna hiyo. Kuna dada mmoja wakati tunaongea anasema kuna wakati sukari ilishuka sana, akawaishwa hospitali. Alipofika hospitali, daktari akaagiza leta Fanta haraka. Ikaletwa Fanta ile, dada aliipiga ile, ndani ya sekunde akawa amemaliza, sekunde kadhaa tu ile Fanta imeisha. Baada ya nusu saa mshike mshike, Baada ya nusu saa mshike mshike, sukari ishafika 25. Yaani kutoka sukari 1.8 nusu saa iliyopita akapiga Fanta tena chini ya ushauri wa nani? Wa daktari. Ndio maana wanawaambia hivi, wengi wanaofanikiwa kureverse kisukari, wanaofanikiwa kurudi kwenye hali ya kawaida, ukiuliza stori yao hawaponei hospitali. Hapa kuna kitu cha kujiuliza kama mgonjwa wa kisukari. Mbona stori za watu wanaosema mimi nilikuwa na kisukari nashukuru nimepona, mimi nilikuwa na kisukari sasa hivi naweza kula ugali na sisikii shida yoyote, naweza kula mpaka wali sisikii shida yoyote. Ukimuuliza siri ya mafanikio hawataji hospitali. Kwa nini? Kwa sababu hospitali ndio hivyo. Ukienda sukari iko 1.8 unapewa Fanta inapanda mpaka 25, alafu unapewa metformin Unanielewa? Ukipewa metformin ndio inakuja inarudi inafika 7, ambayo na yenyewe pia tunasema imeshazidi pia, yenyewe tena bado iko juu pale. Lakini sasa huu mchezo wa kupandisha shusha, pandisha shusha kwa kutumia vitu ambavyo vimetoka nje ya mwili wako au kwa kutumia vitu ambavyo ni artificial, ni vya kutengenezwa kiwandani, pale hamna matibabu yanafanyika ndugu zangu, kwa sababu kisukari hakitibiwi kwa kushusha sukari. Hii uzingatie vizuri, kwa sababu tutakuja kuiongea mbele. Kisukari hakitibiwi kwa kushusha nini? Sukari. Tunashusha sukari kwa sababu ni hali ya dharura, kwa sababu kama haitashuka utakuwa rahisi kuweza kupatwa na madhara ya kisukari ambayo ni yapi? Hapa angalia, utakuwa ni rahisi kupatwa na moja, stroke; mbili, unaweza ukapatwa na kufeli figo. Kufeli nini? Figo. Unaweza ukapatwa na upofu, macho kupofuka. Unaweza ukapatwa na non-alcoholic fatty liver disease. Hii ni kuzingirwa na mafuta. Lakini haya especially hii inaweza ikapelekea kifo. Ukipigwa na stroke ikawa kubwa sana, inapelekea kifo cha ghafla, kwa sababu sukari ina damage, inaharibu mishipa ya fahamu, inaharibu mishipa ya damu hadi iliyoko kwenye ubongo. Kwa hiyo ukishtushwa kidogo, alafu damu ikawa pumped kwa wingi zaidi tofauti na hali ya kawaida, vile vimishipa vinachanika. Kwa vikichanika kwenye ubongo, sehemu fulani ya ubongo ndio unapata na stroke. Stroke ikiwa imezidi, manake hiyo inakuwa ni sababu ya kupoteza maisha. Kwa hiyo nimekueleza matunda ambayo ni vizuri kujiepusha nayo kwa lengo la kukuweka salama ili kuepusha matumizi ya dawa zenye kemikali za viwandani kwa sababu hazikutibu lile tatizo. Katika somo letu la sahani ya afya tuishie hapa, lakini pia nichukue nafasi hii nikukaribishe kwenye video yetu ya tatu na ya mwisho, ambapo hapa tutakufundisha namna ya kujitibu au kureverse, kurudisha nyuma kisukari kwa kutumia tiba lishe, ambacho ndio hasa sisi huwa tunakifanya. Kwa hiyo karibu tukutane kwenye video inayofuata. Peace.